إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile pia kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ninaihusia nafsi yangu kwanza, kisha ninazihusia nafsi zenu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Unwani ya khutba yetu ya leo ni unwani inayosema ahmiyatul isti'adhatu billahi min alfaqri wa talabil ghina. Hiyo ndiyo unwani ya mada ya khutba ya leo, ambapo tumekusudia kuzungumzia ahmiyatul isti'adhatu billahi min alfaqri, umuhimu wa Muislamu kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala amkinge kutokamana na umaskini, wa talabil ghina, na badala yake amuombe Allah subhanahu wa ta'ala awe tajiri. Hii ndio unwani ya khutba ya leo. Nadhani sote tunafahamu katika ulimwengu huu tunaoishi, wanadamu wamegawanyika kutokamana na hali za maisha yao makundi matatu: tabaqatul aghniya, kundi au tabaka la matajiri, wa tabaqatul fuqara, na tabaka ya mafukara, wa tabaqatul masakin, na kundi la maskini. Hivi ndivyo tulivyo na maisha yetu yako hivyo. Kuna wale pale ni matajiri, na kuna hawa hapa ni maskini, na kuna wale ni mafukara. Lakini sote tunaamini ya kwamba maafa ya umaskini katika jamii, tunafahamu ya kwamba umaskini una maafa katika jamii, kwa sababu wasema umaskini ni mojawapo ya maadui wa jamii, ni mojawapo ya maadui wanne wa jamii, sababu jamii imezungukwa na maadui wanne. Adui wa kwanza ni janga la umaskini, ambapo humu ndani mnazalika mambo mengi tu. Alafu adui wa pili ni maradhi. Kwa hiyo utapata kila nchi inafanya kila mbinu za kupambana na umaskini. Alafu janga la pili, janga la maradhi. Kwa hiyo kila nchi zinaenda mbio kupambana na janga hili la maradhi kwa kujenga mahospitali mbalimbali. Alafu kuna janga la tatu, ni faqdul ilmi, janga la ukosefu wa taaluma na elimu. Ndio maana nchi mbalimbali, serikali zinajenga skuli ili mradi kupambana na janga hili la ujahili. Alafu janga la nne, alfasad, ufisadi na uharibifu. Hawa ndio maadui wanne wa jamii. Tutakuja zungumzia siku nyingine, lakini leo nakusudia kuzungumzia hili swala la ufukara, ya kwamba Muislamu amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amkinge na janga la umaskini, na badala yake amuombe Allah amjalie awe ni tajiri, kwa sababu laisa unaka al-insan, hakuna mwanadamu yeyote katika ulimwengu huu.
Yuhibbu alfaqra, anatamani awe maskini. Hakuna. Sote tunaenda mbio kwa ajili ya kutafuta huo utajiri, na tunaenda mbio kwa ajili ya kuepuka huo umaskini, kwa sababu innal athara alfaqri, hakika maafa ya umaskini ni mengi mno. Ndio maana tafiti zinaonesha ya kwamba maafa ya umaskini na madhara yake ni kwamba umaskini umepelekea wengi katika wanadamu wamejiua kutokamana na maisha duni waliyoyapata. Kwa wapo watu wamejiua, wakajinyonga, wakana sumu. Kwa sababu gani? Bisababi alfaqri, kwa sababu ya umaskini. Alafu kuna wengine wameishi kwa njaa, yusabibu aljuu, umaskini unachangia pakubwa janga la njaa. Na pia wafukudanu alhajati lazima, umaskini unampelekea mwanadamu kukosa yale mahitaji muhimu ya maisha yake. Na pia umaskini unasababishwa na hasad, yani hasad inachangia pakubwa. Wale maskini zaidi ndio wanaowahusudu wale matajiri. Kwa hivyo yusabibu alhasad walhiqdi ala alaghniya, inapelekea watu kuhusudiana, watu kuchukiana, haswa wanaochukiwa sana ni wale ambao ni matajiri. Waqad yamutu linsan, na pia mwanadamu anaweza akafa hospitalini kwa sababu amekosa gharama za kutibu yale maradhi yake. Nini? Kwa sababu ni maskini. Na mwingine huyu hapa ameshindwa kuendeleza masomo yake, ikabidi afike katikati, ameacha masomo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya umaskini. Yurithu duyun, na pia umaskini unachangia pakubwa mtu kuwa na madeni, amekopa huku anakopa huku. Kwa nini? Kwa sababu ni maskini, ndiposa anakopa. Wayurithu asariqa walghishi, na pia inachangia pakubwa ongezeko la wizi. Hao wengi wanaoiba kwa sababu gani? Hawana chochote, kwa hivyo wanaiba. Kwa hiyo umaskini unachangia pakubwa ongezeko la watu kuibiwa, na pia inasababisha warushwa, watu kuchukua ongo, kuongana, walghishi, watu kutumia uongo wakati wanapouza mauzo yao. Nini? Wanatafuta kukwepa janga la umaskini. Wayusabibu sifah, na pia inachangia pakubwa wanawake kujiuza. Leo wanawake wamejaa madanguroni kule. Ni kitu gani kilichowapeleka kule? Yatlubuna almal, yani wanatafuta mali, wanatafuta hizo pesa ili waweze kujitoa katika janga la umaskini, lakini imewapelekea wao kuingia katika uzinzi. Waisabibu dhulma, na pia inachangia ongezeko la watu kudhulumiana. Walqatli, na pia watu kuuana. Kwa sababu ya nini? Lilfaqri, kwa sababu ya umaskini. Wanidamu al-amn, na pia inachangia pakubwa ukosekanaji wa amani sehemu. Leo ukitoka katika kila vichochoro, mara ushashikwa habari, umepokonywa, iwe ni simu yako ni nini. Kitu gani kinachangia hichi? Bisababi alfaqri, kwa sababu ya umaskini. Wayurithu shuha, na pia inachangia pakubwa choyo. Watu wanakuwa wachoyo, hawataki kutoa, sababu wanajua akitoa atamaskinika. Kwa hivyo choyo inakuwepo, mabahili wanakuwa wengi. Kwa sababu gani? Bisababi alfaqri, kwa sababu ya umaskini. Watama ma fi aidi nnas, pia umaskini unachangia watu kuwa na tamaa na kuvimezea mate vilivyomo katika mikono ya watu. Leo umaskini umewapeleka watu mpaka katika shirki, wakaamua wakaenda katika mambo ya ushirikina. Nini kilichowapeleka huko? Ni kwa sababu alfaqri, kwa sababu ya umaskini. Na pia leo unaweza kukosa haki yako mahakamani, wewe uliofanyiwa ubaya, badala yake ikapenduliwa kesi ukashtakiwa, kwa sababu yule aliyeshtaki ana pesa, wewe maskini ukajikuta unakosa ile haki yako. Kwa hivyo alfaqru Umaskini pia unachangia wewe kukosa haki yako ya kimsingi. Leo ni wangapi leo hawaswali? Bimaana yuakhiruna alfaraid, faradhi za Mungu hawazitekelezi vile inavyotakiwa. Swala zinawapita kwa sababu gani? Yuko mbioni kutafuta pesa, anaona akipata ndio atapumzika afanye ibada. Kwa hivyo umaskini umempelekea yeye mambo ya kiibada hana nafasi nayo. Na pia umaskini unachangia pakubwa mtu kudharaulika. Ukitaka kuheshimiwa, tafuta mali. Leo wanaoheshimiwa ni wale wenye pesa, maskini hawaheshimiwi. Ndio mmoja aliwahi kusema, tafuta pesa watu watakutembelea. Yaani ukitaka watu wakutembelee wakati unapokuwa mgonjwa, lazima uwe ni mtu mwenye pesa. Ndio maana leo ukiona tajiri ameugua, wengi wanapishana pale, kila mmoja yuko pale mlangoni aenda kumtembelea yule tajiri ambaye ni mgonjwa. Lakini wewe uliye maskini utatembelea na wawili watatu. Kwa hiyo tafuta pesa, familia itakutafuta. Sasa haya ni baadhi ya maafa ya umaskini. Leo umaskini sababa tafakukul usra, umaskini umesababisha familia zimesambaratika. Mtoto hajui, haijulikani yuko wapi, mama sijui alienda wapi, baba sijui yuko wapi. Familia imesambaratika, kila mmoja yuko mbioni kujitoa katika umaskini. Lakini matajiri utawapata wako pamoja, watoto wao wako pale. Lakini leo familia nyingi zimeguragura mbalimbali kwa sababu ya umaskini. Haya niliyoyataja ni baadhi tu ya matokeo ya maafa ya umaskini. Kupitia kwa hili ndio maana wale wa missionary, makundi yaliyotumwa ya kinasara kuja kuwapendua watu, kuwatoa katika itikadi zao wawaingize katika Ukristo, walitumia nafasi hii, wakajua barani kule Afrika kuna maskini wengi, na umaskini unaweza ukamsababisha mtu akaacha mambo yake ya kiitikadi kwa sababu ya umaskini, akageuzwa imani yake akaingia katika imani nyingine. Kwa hiyo ikawa wakija hapa wanatoa misaada, kisha baada ya kutoa misaada yao wanaingiza itikadi zao katika akili za hao maskini. Waarabu zamani walisema, ahsin ila nnasi tastabid qulubahum, wafanyie watu ihsani utawamiliki nyoyo zao. Ukitaka kuteka imani na akili za maskini, nenda katoe misaada kule. Basi sasa hapo kila ukiambia jambo wataweza kusikia. Kwa hiyo wapo watu wametumia fursa hii ya watu kuwa maskini kuwageuza katika imani zao. Kuna wale waliokuwa Waislamu kwa sababu ya umaskini wakageuzwa imani zao wakaingia katika imani nyingine. Na kwa bahati mbaya utapata kuona baadhi ya watu wasema, mi bana sitaki kuwa tajiri bana, afadhali niwe maskini. Licha ya kwamba nimetaja maafa ya umaskini haya, lakini wapo watu sawa bana, utajiri mbaya bana, mi afadhali niwe maskini. Taban umaskini una maafa yake na utajiri pia una maafa yake, lakini wakasema falghina lahu afatuhu, ni kweli utajiri una madhara yake, walakinahu aqallu dhararan min alfaqri, lakini madhara yake yako chini kuliko madhara, kuliko maafa ya umaskini. Lidhalika ndio maana utaona maeneo wanaoishi matajiri aktharu amna, yani kuna amani zaidi kuliko maeneo wanamoishi maskini, wanaibiana, wanaporana, wana nini, ile amani inakosekana. Lakini maeneo ya matajiri kidogo kuna amani. Ndio maana Uislamu ukaamrisha na ukahamasisha Muislamu afanye bidii kujinasua kutoka katika janga la umaskini na ajiingize katika utajiri ili aweze kuboresha maisha yake na maisha ya familia yake, la sivyo atajikuta familia yake inasambaratika.
Anamuona mtoto wake sasa anafanya ndivyo sivyo. Nini? Kwa sababu ya ule umaskini. Wakasema lianna alghina yabni almujtama, utajiri ndio unaojenga jamii. Leo unapoona nchi imeendelea, majumba yamejengwa mbalimbali ya kushangaza, ni nini? Ni utajiri. Kama sio utajiri, basi watu wangeliishia kuishi nyumba za kale. Kwa hivyo wakasema alghina yabni almujtama, utajiri ndio unaojenga jamii. Wa yuamiru al-ardha, na pia inakuza ardhi. Leo kama ni umaskini, basi haingekuza ardhi, watu wangelibaki maisha kama ya zamani. Walghina yusahimu fi binai tatawur almujtama, utajiri unacheza nafasi kubwa kujenga maendeleo ya jamii. Leo nchi ambazo zimeendelea utapata ni zile nchi tajiri. Kwa sababu gani? Utajiri ndio unaojenga maendeleo ya jamii na nchi mbalimbali. Wayusahimu fi intishari ad-din, na pia utajiri unacheza nafasi kubwa kueneza dini, an tariqi tamwili lifathi alqanawat, ya kwamba utajiri unachangia pakubwa kuweza kufungua televisheni mbalimbali za Kiislamu. Kama si tajiri utafungua wapi? Na televisheni hizi ndizo ambazo zinachangia pakubwa kueneza dini. Leo nchi ambazo ni za kimaskini ikawa hawana hilo, basi maendeleo ya dini yatabaki chini. Ukiangalia katika taifa letu la Kenya, kuna TV zaidi ya 40 na hapa Kenya. Ndani mwa TV hizo kuna TV 9 za Kinasara, Waislamu sijui wana 2 peke yake. Sasa utajiri ndio unaosukuma ili kuweza kufungua hivyo, lazima uwe na mali. Kwa hiyo mali inachangia pakubwa kuweza kueneza dini. Fi binai madaris, kujenga madaris kunahitajika pesa. Wa binai masajid, na kujenga misikiti mikubwa mikubwa yenye kuimarika vizuri na yenye mionekano mizuri, panahitajika mali. Kwa hivyo yote haya yanaonesha umuhimu wa nafasi kubwa ya utajiri kuweza kueneza dini kupitia mali iliyopo hapo. Falfaqru musibatun wa afa. Kwa hiyo umaskini ni msiba na ni maafa yaliyo hatari, ambapo panahitajika Muislamu kujikinga na msiba kama huu na kuweza kupigana na kupambana na janga hili, liannahu sababu almasaib alukhra, kwa sababu tumeona umaskini ndiyo chanzo ya matatizo mengi tu. Wa mimma yadullu ala anna alislam hatta ala duai bitalabi alghina, na dalili zinazoonyesha wazi ya kwamba Uislamu umehamasisha Muislamu afanye bidii kuutafuta huo utajiri. Marawahu Muslim fi sahihi, ni hadithi iliyomo katika Sahihi Muslim. Angalia miongoni mwa dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba hivi akisema, Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Allahumma, e Mola wangu mlezi, inni as'aluka alhuda, hakika mimi ninakuomba uniongoze, unipe hidaya, niongoke katika njia yako iliyo ya sawa. Watuqa, na ya Allah ninakuomba unipe uchaji Mungu. Wal afafa, na unipe kule kujistirika na mambo ya aibu. Lakini hata hivyo ninakuomba ya Allah wal ghina, ninakuomba utajiri. Kwa Mtume hapo anaomba utajiri. Wewe uko wapi? Angalia katika surati Duha, Allah subhanahu wa ta'ala alikwisha mkosisha Mtume akampa utajiri wa kimoyo ya kwamba wawajadaka ailan, ewe Muhammad, nilikupata zamani ailan, ulikuwa maskini, fa aghna, Allah akakutajirisha. Na huenda ni kutokamana na dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba. Kwa hivyo Uislamu unahamasisha kuweza kuomba utajiri. Waqad wadaa alislamu ibadat alhajj, ndio maana utaona Uislamu umeweka ibada ya hija, ambapo ibada hii inamfutia madhambi yule anayefanya ibada ya hija.
Ikaweka ibada ya zaka. Na ibada hizi huwezi ukazipata ikiwa wewe ni maskini. Ikiwa ni maskini utaijiji? Kwa hiyo utategemea ima wakupe mchango ukahiji au uwe na mali yako ukahiji. Ikiwa hauna mali utatoa vipi zaka? Kwa hiyo inahitajika uwe na mali ili uweze kutoa zaka. Kwa hiyo leo maskini wa Kiislamu wameishia nguzo tatu za Kiislamu. Tumeambiwa Uislamu umebebwa na nguzo tano. Bunia al-Islam ala khams. Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Yaani Uislamu wako umebebwa na nguzo tano. Sasa wewe una nguzo ngapi hapo? Sasa wengi wameishia nguzo tatu: shahada, wa swala, wa saum. Ama hija wameachiwa matajiri, zaka wameachiwa matajiri. Kwa hiyo matajiri ndio waliosimamisha nguzo zote za dini. Kwa hiyo wewe kama Muislamu unahitajika pia ufanye bidii kuweza kufika katika nyanja kama zile. Lidhalika jaa alfuqara dhata yaumin ila nabii sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana hii, siku moja maskini waliwahi kuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hebu sikiza habari hii. Hawa maskini walikaa wakafikiria, ala, mbona hawa matajiri watushinda? Si tumeishia shahada, swala na saumu tu. Matajiri wanahiji, wanatushindia hapo. Matajiri wanatoa zaka, wanatushindia hapo. Kwa hiyo wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, ewe Mtume, hawa matajiri wamejishindia thawabu nyingi, wao ndio watakaopata daraja nyingi akhera huko, kwa sababu mambo mengi wanayatekeleza wao. Yusalluna kama nusalli, wanaswali kama vile tunavyoswali, wayasumuna kama nasumu, na pia wanafunga kama vile tunavyofunga, lakini wanatushindia hapa. Yahujuna wala nahuj, wao wanaenda kuhiji, sisi hatuhiji. Wayatamiruna, na wanaenda kufanya ibada ya umra kule, sisi hatuna uwezo. Na pia wayatasaddaquna, na wanatoa sadaka, zaka, sisi hatutoi. Sasa ya Rasulullah, emu tufafanulie hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, je, nisiwaambie jambo mkilifanya hilo mtakuwa sawasawa nao? Mtume akawaambia, tusabbihuna wa tuhalliluna wa tuhamiduna dubura kulli sala, kila baada ya swala leteni tasbihi, subhanallah subhanallah, alhamdulillah alhamdulillah, Allahu akbar Allahu akbar. Mkifanya hivyo mtakuwa sawasawa nao. Sasa wakarudi, ikawa wanaleta hivyo. Matajiri nao wakasikia, ikawa nao wanaleta subhanallah alhamdulillah Allahu akbar. Wakarudi kwa Mtume, ya Rasulullah, wanasema pia nao. Mtume akamwambia, dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, basi hiyo ni fadhila ya Mungu, Allah aliwatakia hivyo, umpatia amtakaye. Kwa hiyo kivyovyote vile bado watakuwa ndio wenye mstari wa mbele hao matajiri. Kwa hiyo Muislamu anahamasishwa afanye bidii, ajinasue kutoka katika janga la umaskini, kwa sababu umaskini ni kama vile tulivyoeleza, una maafa mengi tu. Wa mimma yadullu ala mizati alfaqri walghina, na kuonesha tofauti kati ya umaskini na huo utajiri. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, aliyadul ulya khair, aliyadul ulya khair, mkono ulio juu ndiyo mkono mzuri, min aliyadi sufla, kuliko mkono wa chini. Mkono wa juu unakusudiwa mikono ya matajiri, kwa sababu wao ndio wanaotoa, ndiyo mikono yenye kheri. Bimaana mikono ya maskini haina kheri, kwa sababu kazi yao ni kupokea. Mkono wa juu ni bora na ni wenye kheri kuliko mkono wa chini. Kwa hiyo tayari wana ubora wao. Kwa hiyo Muislamu anahitajika aweze kufanya bidii kujitoa katika huo mkono wa chini ajiweke katika mkono wa juu. Ndio maana kutokamana na hili, Uislamu ulipoona umaskini unasababisha maafa mengi tuliyoyataja yale, Uislamu ukatengeza njia na barabara ambayo Muislamu anatakiwa aitumie njia hiyo ili kuweza kupambana na adui huyu wa umaskini. Wabillahi at-tawfiq.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Unwani ya khutba ya leo ilikuwa ya kwamba umuhimu wa Muislamu kujikinga, kutafuta kinga kwa Allah, amkinge na umaskini na badala yake aombe utajiri. Tukabainisha na kueleza maafa ya umaskini namna vile inavyoleta albala na shida katika jamii. Tumeeleza pia namna vile mafundisho ya dini yanavyohamasisha Muislamu kutafuta utajiri katika njia yoyote ile ya halali. Lakini hata hivyo Uislamu ukafundisha na ukaweka njia za kupambana na janga la umaskini, ambapo leo kila nchi inafanya bidii kuweza kupambana na adui huyu. Kwa hivyo miongoni mwa njia ambazo Uislamu umeweka ya kwamba tunaambiwa ta'limu an-nas al-i'tiqad sahihi bi anna rizqi min Allahi wa anna ar-raziq huwa Allah. Kwanza ni kuwafundisha watu itikadi sahihi. Watu wafundishwe itikadi sahihi ya kwamba riziki na mali inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ya kwamba mtoaji huwa ni Mwenyezi Mungu, sio kiumbe. Sasa leo kuna watu wanaitafuta hiyo mali, wanautafuta huo utajiri kwa viumbe. Sasa itikadi hizi zinahitajika kusahihishwa, ndio badala yake utaona utajiri uliopatikana katika njia isiyo sahihi huwa ni maafa matupu. Kwa hiyo inahitajika wanadamu wasahihishe itikadi zao na wapate kufahamu ya kwamba Ar-Raziq, mtoaji wa mali na utajiri ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wewe unahitajika kufanya bidii na mchakato ya kusahilisha kuweza kuipata hiyo riziki. Riziki yako ipo, lakini ni uitafute. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia famshu fi manakibiha wakulu, tembeeni, sio ukae unasubiri riziki ije, la, famshu. Allah sema famshu, tembeeni. Famshu fi manakibiha, tembeeni juu ya mgongo wa ardhi. Wakulu min rizqi, na hapo mtaweza kula riziki ya Allah aliyokuandikieni. La pili, al-isti'adhatu billahi min al-faqri wa talabi al-ghina, ni kumuomba Allah akukinge na umaskini na kumuomba utajiri, kama tulivyoona katika miongoni mwa dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba as'aluka al-ghina, ee Mwenyezi Mungu nakuomba utajiri. Na pia kuna dua nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba akisema Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqri, ee Mwenyezi Mungu nikinge mimi kutokamana na ukafiri na ufakiri. Kwa hivyo anamuomba Allah amkinge na umaskini, kwa sababu umaskini una maafa hayo tulioeleza. Na katika dua nyingine Allahumma inni as'aluka alhuda watuqa walafafa walghina, ee Mwenyezi Mungu nakuomba utajiri. Kwa hivyo njia ya pili ni kumuomba Allah akukinge na shari na adui huyu wa umaskini, na pia umuombe Allah utajiri. Sio utajiri bana, ogopa bana, una maafa yake. Lakini tumeeleza utajiri namna vile unapocheza nafasi kubwa. Leo hamwezi mkajenga msikiti mzuri, hamwezi mkajenga madarisi nzuri, wala kufungua vituo vya redio vya Kiislamu wala television za Kiislamu kama nyinyi mtakuwa ni maskini. Kwa hiyo lazima utajiri uwepo, ndio utacheza nafasi kubwa kuweza kusukuma gurudumu la dini ya Kiislamu. Njia ya tatu, alhathu ala alamal. Uislamu ukahimiza wanadamu wachape kazi, watembee juu ya mgongo wa ardhi kwa ajili ya kutafuta hiyo riziki na kuchapa kazi, na pia wasiwategemee wanadamu wenzao. Kuna watu wanaishi kutegemea wenzao, ajitegemee yeye binafsi. Wa adamu ikhtiyari al-amal, na pia aache jambo la kuchagua chagua kazi. Ninaamini leo wasomi wapo wengi, lakini wanadai kwamba hakuna kazi, lakini ni kwa kuwa wao wanachagua chagua kazi. Kazi zipo, lakini wao wanachagua kazi. Kwa hiyo dini inasema watu wahamasike kuweza kutafuta kazi Waache mambo ya kuwategemea watu, fulani yupo, fulani atanisaidia, aache hiyo. Na pia asichague kazi. Kazi ni kazi, bora iwe ni halali. Faqad raa an-nabii sallallahu alayhi wasallam al-aghnam. Hebu muangalie mtume wako sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akichunga mbuzi akiwa bado barobaro, alichunga mbuzi. Asema kuntu ar'aha, nilikuwa nikiwachunga hao mbuzi, biqarariti ahli Maka, nikipewa vishilingi vya watu wa Maka. Achunga, mwisho wa siku anapewa pesa. Tena alikuwa anachukua mbuzi asubuhi, unakaa nao mpaka jioni, unawarudisha wakiwa wameshiba. Bosi anaangalia, wameshiba, basi ndio anakulipa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kazi hiyo anaifanya. Ukija kwa Nabii Musa alayhi salatu wasalam, alichunga mbuzi kwa Nabii Shuaib miaka mingapi? Miaka takriban 10. Akachunga miaka 10 nabii huyo. Lakini ndio mwanzo, sababu unapotaka kwenda juu lazima uanze ile stair ya chini, lakini ukidharau unataka kuruka utaanguka. Kwa hiyo inahitajika uanze chini, jidharaulishe, jione kwamba usijiangalie ile elimu uliyoisoma. Mimi nimesoma hivi alafu nitaonekanaje mimi? Nauza viazi, nazungusha njugu barabarani wakati nina madigrii. Basi jua mwanzo unaanza chini. Nabii Musa akachunga mbuzi kwa Nabii Shuaib miaka 10. Mwangalie pia Nabii Yaqub akachunga mbuzi wa mjomba wake aitwaye Laban kwa muda wa miaka 14 kule Haran. Haran ambayo leo Haran iko Uturuki. Miaka 14 anachunga mbuzi kwa mjomba wake ambaye aitwaye Laban. Na pia mtu asikate tamaa, ajaribu, mimi mbona sifanikiwi, anaacha. Kwa hiyo tatizo linalokumba jamii ya vijana wengi ni kwamba wao hawataki kujituma, wanasubiri kuajiriwa, na pia kama ni kutafuta kazi wanachagua hizo kazi. Allah subhanahu wa ta'ala tuambia, fa idha qudhiyatis salatu, swala inapomalizika, fantashiru fil ard, fantashiru wabtaghu min fadlillah, tawanyikeni. Hakuna mambo ya kukaa kaa majumbani, kukaa katika vijiwe, siku za pita, miaka yaenda, kazi hakuna. Allah tuambia fantashiru, tembea tembea, japo unaweza hata ukaokota au ukakutana na muhisani akakusaidia kuliko wewe kukaa pale nyumbani. Si Waswahili wasema mgagaa na upwa ali walimkavu, yani yule anayetembea kule upwani, pwani kule, yani barabara baharini kule, au akaingia baharini kutafuta samaki, huyo hawezi kula wali mkavu, atakuja na kitoweo. Kwa hiyo jitafutie ndoano, nenda baharini, samaki haziuzwi kule ndani ya maji, vua samaki. Ndio maana niliwahi kutoa mfano wa Mchina aliyekuja kumfundisha Mwafrika aache mambo ya kuombaomba. Naomba bana, twende niku. Akamnulia ndoano, wakaenda baharini. Mchina akavua samaki wa kwanza, akamweka kapuni, waona? Akavua wa pili, waona? Twende sokoni. Akaenda akauza wale samaki, pesa hakumpa. Mchina akachukua pesa alichompa, akamwambia achukua wewe ndoano kafanye vile nilivyofanya kuliko kuombaomba. Kwa hivyo mtu asikae akisema hakuna kazi. Tafuta lolote ambalo linakuingizia kipato, hata kama ni chini. Wewe soma historia ya hao mabilionea uone walianzaje. Kwa mfano Bwana Said Salim Bakhresa yule, ukisoma leo ndio miongoni mwa matajiri wanaojulikana sana Tanzania, mwenye kampuni ya Azam. Soma historia yake, kazi yake mwanzo ilikuwa nini? Aenda baharini, anakusanya yale mabaki mabaki ya bahari, mifupa ile anakusanya, akiweka katika gunia, anaenda kuuza. Akatoka huko akaanza kuuza viatu hivi vya kushonesha vya ngozi, ananunua ngozi Kenya, anapeleka Dar, mpaka bwana mmoja asema tulikuwa naye hapa, tulikuwa tukishona naye viatu vile vya shanga vile. Akatoka hapo akanunua mkahawa wa muhindi mmoja, huyo muhindi alikuwa akiitwa Azam. Kuanzia hapo ndio akaanza kufungukiwa. Kwa hiyo mwanzo yatakiwa uanze chini. Huu ni mfano ninaotoa tu ya kwamba dini ya Kiislamu inahamasisha watu wachape kazi na waache mambo ya kutegemea watu, na pia waache mambo ya kuchagua kazi. Katijara, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya biashara.
Licha alipotoka mambo ya kuchunga mbuzi akaingia swala la biashara, na pia Mtume akahamasisha mambo ya kilimo, biziraa na mambo mengineyo kama hayo. Na pia njia nyingine ambalo ni kupambana na janga la umaskini, ikhraju zaka, ni kwamba hao matajiri wanahitajika waweze kutoa zaka, wawasaidie hao maskini wajitoe katika janga hilo. Walgharimina, ndio maana dini ya Kiislamu iliposema ile zaka ikikusanywa kihakika, wanapewa maskini na watu waliolemewa na madeni. Mtu amekopa na madeni mengi, anatamani akimbie, atamani ajinyonge. Sasa huyu ni wa kusaidiwa aweze kujinasua kutoka katika lile janga. Lakini leo matajiri wa Kiislamu wako wapi? Uona ile kutoa sadaka ndiyo zaka, shilingi 2 50, 100, mimi hutoa zaka, akaona hivyo. Lakini kihakika ingelikuwa matajiri wa Kiislamu wanatoa zaka namna vile dini inavyotoka, basi hakungelipatikana katika jamii ya Waislamu mafukara. Sikwambii maskini, wale mafukara kungelikuwa hakuna. Lakini leo hazitolewi, na kama yatolewa basi wanapewa labda watu wasiostahiki. Sababu ukisoma fiqhu zaka, fiqhi ya zaka, basi utajua kweli wengi hawaitoi hiyo zaka. Au wengine wanajiona mi bado sijafikisha viwango vya kutoa zaka, kumbe alikwishafikisha zamani. Kwa hivyo hii ni njia mojawapo ya kupambana na janga la umaskini, ya kwamba wale matajiri wahakikishe wanatoa zaka vile inavyotakiwa, ili kama njia ya kupambana na umaskini huu. Na pia Uislamu ukaharamisha mambo ya riba walqimari walghishi, mambo ya riba na mambo ya kamari na mambo ya ghushi. Yote haya kwani huwa yanachangia pakubwa ongezeko la umaskini. Mtu anakaa afanye kazi, ategemea kubeti tu, mara ametoa pesa zimeliwa hizo, ndio unakaribisha umaskini. Au mtu anachukua mikopo ya interest, baadaye anashindwa kulipa, mali yake inapigwa mnada, anamaskinika. Ndio maana Uislamu ukapiga vita vitu kama hivi, kwa sababu vinachangia pakubwa ongezeko la umaskini. Leo nchi inachukua mikopo inachukua mikopo mingi ambapo athari yake ni kuwafanya wale raia sasa kumaskinika, maisha yanakuwa magumu. Kwa sababu ya nini? Ya mikopo ambayo inakuwa inaleta faida kubwa kwa yule mkopeshaji. Wa hatha ala i'anati almuhtaji wa ikhraju alwuquf. Njia nyingine ya kwamba Uislamu ukahamasisha kumsaidia mtu mwenye shida, na pia walio na uwezo kutoa mambo ya wakfu, na pia kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoeleza ya kwamba Uislamu ni kitu kimoja. Lakini pia watahrimi alihtikari waliknazi bila infaq, na pia Uislamu ukapiga marufuku swala la mtu kufichaficha mali, amelimbika pesa ndani ya benki hazitoi, azieka tu, kila akipata aeka, kila akipata aeka. Sasa hawa maskini watazipata wapi ikiwa kila tajiri aseme kila akipata pesa aeka benki, kila akipata benki, wala hazitumii? Sikwambii kumpatia maskini, wala kutumia yeye. Kwa hivyo inasababisha uhaba wa pesa. Ihtikari pia inaingia katika vyakula. Mtu ni mkulima, anaficha yale mazao, watu wanatafuta, anasubiri siku ambayo sasa hakuna, watu wanahangaika, ndio anaitoa ili anaitoa kwa kuongeza bei. Inaitwa ihtikar. Amelaniwa anayefanya hivyo, kwa sababu anawahangaisha watu ambao wanahitaji. Ihtikar ni kuficha chakula, watu wanatafuta, baada ya siku ya njaa ndio unakitoa kwa bei ya juu. Ni jambo ambalo Uislamu umepiga marufuku na umeharamisha, na ni mojawapo inachangia mambo ya umaskini. Na hiyo al-iknazi na kulimbika pesa bila kuzitolea wala kuzitumia. La mwisho, hathu ala taallum ilmu al-kasab katababa wa ta'lim wal handasa wal qiyada wal hirfa. Uislamu ukahamasisha watu wasome. Kule kusoma pia kunachangia pia sehemu fulani kupunguza umaskini. Leo kidogo waliofanikiwa ni wale ambao walisoma, wale ambao hawakusoma leo ndio unaona labda kidogo wanahangaika katika maisha. Kwa hiyo Uislamu ukahamasisha hasa Muislamu asome ilmu al-kasab, elimu ya machumo, Elimu ya machumo ni ile elimu ya kukuingizia wewe kipato, katababa, kama udaktari na ualimu au alhandasa, uhandisi, uinjinia yani, au kuwa dereva au kazi za mikono, kazi zozote ambazo zitakuingizia kipato maadamu ni kazi za halali. Uislamu ukahamasisha uweze kusoma elimu kama hizo, ili angalau zinaweza zikakuchangia pakubwa kujitoa katika lindi la umaskini. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Aqimis salat.